Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Tutamtambulisha huyu mchezaji siku ya kesho inshallah. Muda tutawaambia kupitia peji zetu, lakini kesho tutamtambulisha mchezaji mpya wa Young Africans. Kipekee zawadi kwa ajili ya serikali ya Malawi na mashabiki wa Malawi watakaokuja uwanjani kuushuhudia mchezo wa Yanga na Big Bullets. Kiko chuma kipya, chuma kweli kweli. Tutamtambulisha siku ya kesho kwa upekee wake wa siku hii. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambia unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi. Akasema asante sana viongozi, hakuna kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu kama kuvaa jezi ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiki chuma immediate leo kinaingia Dar es Salaam. Leo anatua makao makuu ya Young Africans. Ndugu zangu kina Amani wanashughulikia vizuri taratibu zake, tambulisho wake, na ni maalum, zawadi maalum kwa Malawi. Wataiona. Na nyinyi waandishi wa habari mtaiona zawadi maalum ya Rais wa Young Africans na kamati yake ya utendaji kwa serikali ya Malawi kwa kushukuru na kutambua thamani ya mwaliko ambao tumeupata. Niwaambie utambulisho ni siku ya kesho, muda tutawatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kipekee kabisa nishukuru serikali ya Malawi, nimshukuru Rais Lazarus Chakwera kwa kuona umuhimu wa klabu ya Young Africans kushiriki kwenye sherehe hizi. Tunajua Afrika kuna timu nyingi, wangeweza kuchagua timu moja katika huo wingi wa hizo timu, lakini walichagua ubora na huo ubora upo kwenye klabu yetu ya Yanga. Tunashukuru kwa mwaliko huo. Ni mwaliko ambao unaonyesha thamani ya klabu yetu, na sisi kama klabu ya Young Africans tumechukua wachezaji wetu wote bora ambao tutasafiri nao kwenda Malawi, lakini pia tumeongeza mchezaji mpya ambaye tutakwenda kumtambulisha kule Malawi. Tunaomba mashabiki wa mpira nchini Malawi jitokeze kwa wingi siku ya tarehe 6. Ni siku ambayo kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans umewapa zawadi ya kuwapa mchezaji mpya aonekane siku hiyo. Mara nyingi player anaonekana kwenye wiki ya wananchi kama nilivyowaambia, lakini kwa heshima ya mwaliko huu na kuthamini kuja kusherehekea pamoja sherehe zenu za uhuru, chuma hiki kitaonekana siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, na ikiwezekana tuweke rekodi nyingine ya attendance pale Malawi ya watazamaji wengi ambao wamekuja kutazama mchezo huo. Kina Priva Lwatan kuja na mpango mzuri sasa wa kuweza kuwatambulisha hawa wachezaji wetu. Na nyie mnafahamu sisi huwa hatuna kazi ndogo, hata kutambulisha pia ni kazi kubwa kwetu, na ndio maana tunaifanya kwa viwango vikubwa. Tuna set standard ambayo watu wengine wote watajifunza kupitia Young Africans. Mchezaji haumtambulishi tu, eh? Mchezaji hujampata bure, umetumia fedha kumpata. Kwa hiyo lazima pia namna unavyomuannounce mchezaji utengeneze value ambayo klabu itapata kwenye utambulisho wake. Na msimu huu niliwaahidi tunakuja kitofauti kidogo kwenye kutambulisha wachezaji. Sio kila siku mnasikia tu story huko fulani katambulishwa, klabu imeingiza hela hii, huku hamjai kusikia. Mwaka huu mtasikia kwa Young Africans. Sajili tulizofanya na tutapokuwa tunawatambulisha, mtakuwa mnaona kabisa kwenye utambulisho huu Yanga hapa wamepata hela hapa. Haitakuwa tena vile ambavyo mmezoea. Tumekaa, tumefikiria na tumekuja na mpango mzuri kabisa wa kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo niwaambie wanachama wa Young Africans, mambo mazuri yako tayari.
Na ni wiki hii inshallah tutakwenda kutambulisha wachezaji wetu mmoja badala ya mwingine kuanzia wiki hii, mmoja badala ya mwingine. Nani walimba tunaangusha moja moja? Nani twanga wale? Tutaangusha moja moja kuanzia wiki hii, na ni watu wakishatambulishwa pap, nyie mtasema. Lakini tulikubaliana jezi namba 6 anakuwa wa mwisho na atakuwa wa mwisho kweli. Jambo la tatu ambalo wanachama walikuwa wakiulizia ni kuhusu benchi la ufundi. Tumeshatambulisha head coach Miguel Angel Gamondi kutoka Argentina, na kocha niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, ndugu zangu waandishi wa habari, wiki hii pia kocha wa Young Africans atakuwa wiki hii kutoka leo Jumatatu mpaka Jumapili kocha wa Young Africans atakuwa ameshatua nchini. Kwa hiyo tukifika siku ya Jumapili mtakuwa mmeshamuona head coach wa Young Africans kwenye ardhi ya Tanzania. Wasaidizi wake ni kina nani? Stories zimekuwa nyingi, fulani vipi, fulani vipi, fulani vipi. Tuliwaambia sisi ni klabu ambayo inafanya mambo yake kwa weledi mkubwa sana. Head coach akishafika nchini ndiyo siku ambayo tutakwenda pia kutambulisha safu yetu yote ya benchi la ufundi yote, kwa maana kama kocha msaidizi mtamjua, physio mtamjua, sijui fitness coach mtamjua, sijui daktari gani mtamjua, manager, ile safu yote ya benchi la ufundi ya Young Africans yote mpaka yule analyst tutakwenda kuwatangazia immediately baada ya kocha mkuu kufika. Kwa hiyo tutakwenda kupanga lineup yetu wote. Kwa pale mtapata majibu yenu kwamba waliokuwepo bado wapo au wameletwa wengine, nani kabakia pale kwenye ile safu. Hiyo tutalifanya ndani ya wiki hii inshallah, kwa maana ya kutambulisha safu yetu ya benchi la ufundi. Hii ni wiki ya furaha kwa wananchi na ni wiki ya moto kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanakuja kwenye klabu yetu. Jambo la nne ni kuhusu wiki ya wananchi. Hapa nako tumekuwa kiuliza bana, unajua lazima tujiandae kidogo, sisi tuko mikoani, tujue mapema wiki ya wananchi ni lini, tuanze safari kujiandaandaa kidogo na nini. Tumelisikia pia hili wanachama wetu, na niwaambie kuhusu maandalizi ya wiki ya wananchi kwa 80% mambo yanakwenda vizuri. 80% kwa maana ya timu tunayokuja kucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo. Timu kweli tunayokucheza nayo kwenye wiki ya wananchi tayari tumeshafunga makubaliano nayo na itatua nchini ndani ya mwezi huu inshallah, itatua hapa. Timu kweli, sio timu ya mchongo, timu kweli, timu ambayo ikifika hapa ni kama mnashuhudia tena fainali nyingine ya kafu hivi. Timu kweli itatua hapa kwa ajili ya wiki ya wananchi. Hii wiki ya wananchi mnafahamu pia huwa inaambatana na burudani ndani yake, si ndio bwana? Sasa kwenye sekta ya burudani nafikiri kwenye top artist wa Tanzania, top artist wa Tanzania wale A artist wa Tanzania top kabisa, ukimention top 5 wote ni Yanga, si ndio bwana? Wale A-list artist wa Tanzania watano bora ukiwataja pale wote ni Yanga. Kwa hiyo kwa maana yako kwenye wiki ya wananchi sasa sio tu burudani ya mpira,